Hello my friends, mambo vipi? It's me Teacher Sharak. Kama kawaida tumekutana leo tena kwa mara nyingine, na leo nimekuja na funzo dogo sana ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, WhatsApp namba yangu watu wananiuliza. Swali kubwa ambalo wengi wanauliza ni kwamba mwalimu, tunawezaje kufaulu masomo ya sayansi kwa ufaulu wa juu sana? Sasa leo nimeamua nikutengenezee clip hii ambayo itakuwa na majibu ya kukuonyesha mbinu tano ambazo waweza ukazitumia kuhakikisha zinakusaidia kufaulu masomo ya sayansi kwa urahisi na kwa ufaulu mkubwa sana. Ili upate kuzijua mbinu hizo, naomba tuende pamoja mpaka mwisho wa video hii, lakini sambamba na hilo usisahau kubofya alama ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu ama video zetu kila wakati zitakapokuwa zinatoka. Okay, sasa tuende kwenye main point. Tunawezaje kufaulu ama kuongeza ufaulu wa masomo ya sayansi kwa kiwango cha juu? Ziko mbinu 4 au 5 ambazo unapaswa kuwa unazitumia wakati unasoma. Kabla sijakueleza mbinu hizo, kwanza kabisa ni kueleze sifa ama content iliyopo kwenye masomo haya ya sayansi. Ambacho kinawashinda wanafunzi wengi kujua ni kwamba masomo ya sayansi yanakuwa yameconsist ama yana content ya aina 5 au 4 tofauti tofauti. Aina ya kwanza, masomo ya sayansi yanahitaji uelewa. Kwa lazima wakati unalisoma sayansi, masomo ya sayansi uelewe. Hapa nazungumzia masomo ya physics, chemistry, biology, mathematics, geography na kadhalika. Hayo ndio ambayo yanajenga msingi mkubwa wa sayansi. Kwa cha kwanza lazima uelewe. Unapolisoma somo la sayansi ulielewe. Msingi wa pili katika masomo ya sayansi ni kukariri. Ziko baadhi ya content ambazo utakuja kuzielewa baadaye, lakini kwa wakati huo ni lazima uzikariri hivyo hivyo zilivyo. Mfano zile laws, principles pamoja na sheria mbalimbali. Mfano unapoenda kwenye topic za form 1 kuna Archimedes principle, unapokuja chuoni kuna principle mbalimbali. Zile lazima kwanza uzikariri kwa sababu lazima uistate kama ilivyokuwa stated na watu walioitengeneza, alafu utakuja kuielewa baadaye. Kitu cha tatu ama content ya tatu ambayo inakupa kwenye masomo ya sayansi ni kuandika. Unajua watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya kutamka na kuandika. Yuko mtu ambaye ukimwambia nipe definition ya kitu fulani, anaweza akaitamka vyema kabisa, lakini mwambie iandike hapo hawezi. Zile spelling za namna ya kuandika hafahamu. Ndio maana hata mfano kwenye somo kama biolojia kunakuwa na maneno ama spelling ambazo ni ngumu kuzitamka ama ni ngumu kuziandika. Mfano nazungumzia kitu kama vile photosynthesis. Mwingine anakuwa anafahamu namna ya kuitamka, lakini uandishi wake ni tofauti. Sasa unawezaje kuisolve changamoto ya namna hii? Utakuja kuona kwenye hizo mbinu za kufaulu somo la sayansi. Lakini content ya nne ambayo inakuwepo katika masomo haya ya sayansi ni kusolve. Yapo baadhi ya masomo kama vile physics na mathematics yana involve calculation nyingi. Sasa ni lazima ujue namna ya kuzisolve zile calculation ili uweze kuyafaulu masomo hayo. Sasa twende pamoja katika hizo mbinu zetu 5 ambazo tunapaswa kuzitumia ili tuweze kufaulu masomo haya ya sayansi. Mbinu ya kwanza, soma kwa bidii huku ukiandika. Watu wengi tunachukulia kwamba the way unaposoma history au unaposoma gazeti au unaposoma kitabu cha novel ndivyo ambavyo unapaswa kusoma masomo ya sayansi ili ufaulu. La hasha, ukisoma kwa namna hiyo kwa kweli utaendelea kuambulia zero. Nini cha kufanya? Wakati unasoma lazima uwe na rough paper pembeni. Kile unachokisoma kwenye daftari lako, kwenye kitabu chako, make sure unakiandika kwa uchache kwenye ile rough paper. Kama ni definition unaiandika. Kama umepata pointi zinazoelezea jambo fulani huku unaziandika. Hiyo itakusaidia sasa kujijenga katika namna mbili. Moja, kuelewa namna ya kuitamka ile point, lakini pili, kuelewa namna ya kuiandika ile point ama lile neno. Hapo utakuwa umesolve ile changamoto ya content ya maandishi ama kuandika ambayo tumezungumzia awali. Mbinu ya pili ni lazima ulirudie somo mara kwa mara. Unaposoma somo kama vile history, Kiswahili, civics, unaweza tu ukasoma mara moja na vitu vikakaa kichwani, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea always kwenye mazingira yetu ya kawaida na havina matamshi ama maneno magumu. Lakini unaposoma somo kama vile physics, kemia, biology, Mathematics ni masomo ambayo yana involve mambo mengi mapya ambayo hukuwa familia nayo wakati unakuwa. Kwa maana hiyo ni lazima uhakikishe unajua namna ya kuyakariri yale maneno. Kwa hiyo si tu kwa kusoma mara moja unaweza ukakariri, ni lazima uhakikishe unasoma mara kwa mara. Mfano unasoma definition ya kitu fulani au unasoma factors zinazo affect kitu fulani. Leo utasoma, kesho umesahau. Nini cha kufanya? Rudia tena kusoma. Kesho kutwa umesahau, rudia tena kusoma. Ukirudia zaidi ya mara 4 mara 5, hata kama una kichwa kizito kiasi gani, lazima kitu hicho kitakaa kichwani na hautakuja kukisahau tena. Hiyo ni fakta ya pili. Fakta ya tatu, elewa sababu za kila hoja. Unaposoma masomo haya ya sayansi yanakuwa na hoja mbalimbali. Wengi tunaishia tu kujua hoja hii inazungumzia nini, lakini hatutaki kujua sababu ya hoja hiyo. Sasa nikwambie kitu kimoja, mitihani ya zamani ilikuwa inatungwa ili kupima uwezo wa mtu kukariri peke yake, lakini mitihani ya leo hii inatungwa kuangalia uwezo wa mtu kuelewa. Sasa huwezi ukaelewa kitu bila kukikariri, lazima ukariri kwanza alafu ndo ukielewe. Sasa utakielewaje kama hautaki kujua sababu za kitu hicho? Ni ngumu sana. Kwa ndo maana nakushauri unapokuwa unasoma, make sure unapata kujua sababu ya kwa nini, kwa nini, kwa nini. Mfano unasoma labda Archimedes principle ikakwambia kwamba kitu kinapotumbukizwa kwenye maji, labda ile kani ya maji inayopush kile kitu itakuwa ni sawasawa na uzito wa kitu kile. Lazima ujiulize kwa nini na nini kinatokea. Una relate na mazingira yako ya kawaida. Je, nikichukua shilingi nikaitumbukiza kwenye maji, yale maji yanayotoka uzito wake unaulinganisha vipi na ile kitu kilichoingia? Kwa hiyo unapokuwa unarelatisha vitu kwa kujiuliza why, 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 unajikuta unajitengenezea mazingira mepesi ya kukikalili kile kitu kwa sababu umekirelatisha na mazingira yako uliyoyazoea. Hiyo ni fakta ya tatu. Fakta ya nne, solve past papers. Manake fanya sana maswali ya mitihani iliyopita. Nikwambie kitu kimoja, hakuna mtu katika dunia ya leo, mwalimu yoyote yule ambaye anaweza akatunga mtihani kuanzia swali la kwanza mpaka swali la mwisho la 12 au la 10, maswali yote akayatoa kichwani akiwa maswali mapya kabisa. Hiyo kitu haipo. Kila mtu anaangalia mitihani iliyopita kwamba kulikuwa kuna swali hili, analichukua analeta kwenye mtihani wake. Wengi tunakopi mitihani ya maswali yaliyopita. Labda utabadilisha maneno, utabadilisha muundo wa swali lile, lakini content inabaki pale pale. Kwa hiyo nini cha kufanya sasa? Wewe mwanafunzi, pendelea kutafuta mitihani iliyopita, NECTA, MOCO, mitihani ya chuo waliofanya chuo mwaka uliopita. Solve yale maswali ya mitihani iliyopita, hakikisha unayafahamu. Walimu wengi tabia ni moja, kukopi mitihani iliyopita kukuletea katika mitihani ijayo. Kama ulisha solve iliyopita, unajikuta pepa zima maswali ni yale yale, kwa inakuwa rahisi kuyajibu na huna uoga wowote wa kuyafanya kwa sababu umeyazoea. Fakta ya tano na ya mwisho kabisa ambayo naamini itakusaidia ni kufanya majadiliano na wenzako. Unapokuwa unajisomea mwenyewe, tengeneza walau saa moja au masaa mawili kwa siku kwenda kufanya majadiliano na wenzako, kwa sababu elimu ya bongo inafuata mtaala, sio ya bongo tu, kila sehemu inafuata mtaala. Kwa level hii tunaambiwa soma mpaka sehemu hii. Unapokuwa unajichimbia mwenyewe, unasolve vitabu, unatafuta past papers, una Google, utajikuta unasoma vitu ambavyo haviko ndani ya mtaala wako. Nini cha kufanya? Unapopata content mpya, hebu shirikisha na wenzako, atakwambia bwana, hii content ni ya level yetu ama sio ya level yetu. Lakini pia uelewa tofauti. Unaweza ukapokea content ukaielewa kwa namna ambavyo wewe umeielewa, unapofikisha kwa wenzio wanakuambia bwana, haielezei hivyo, wewe umeelewa tofauti. Hiyo itakusaidia kukurudisha kwenye njia sahihi ambayo ulitakiwa kuelewa kwa namna hiyo. Alafu pia itakusaidia kukuongezea ufaulu wako na confidence pale unapokuwa una express vitu vyako kwa wenzako. Itakusaidia sana. Natumai nimetoa hoja za msingi sana ambazo kama utakuwa serious kuzifuatilia, na imani somo la sayansi halitakuwa changamoto tena kwako. Haya masomo ambayo ni physics, kemia, biology, mathematics, ukifata mbinu nilizokueleza hayatakusumbua. Na kumbuka haya masomo ndiyo mzizi wa ajira nyingi za professional za kisayansi. Unataka kuwa daktari, unataka kuwa nursing, unataka kuwa pilot, unataka kuwa engineer, lazima uwe na msingi mzuri wa masomo haya. Kwa hiyo utakapoyafaulu kwa level yako ya O level, A level, chuoni, basi na kujengea msingi mzuri Kwenda kwenye professional uliotaka au unayoipenda. Jina langu naitwa Teacher Sharak. Dondosha komenti yako kuniambia ni kipi ambacho unahitaji kujifunza au kukifahamu katika sekta nzima ya elimu, nami nitakuletea maelezo ya kutosha. Karibu tena kwenye chaneli yetu. Asante.